Unaweza?
Naweza. Wacha niimbe.
Imba.
Oh, ni ule ule nimekuona kwa TikTok. Na sisi wewe tumepatana leo. Utanunulia leo pikipiki.
What do you call the brother to your sister in English?
My sister.
Swali moja hapa la kibibilia kidogo. Wewe tusaidie kuelewa hapa. Hivi kulingana na Biblia, pale kwa Biblia, Juda Iscariot alimsaliti Yesu mara ngapi? Mara ngapi?
Mara tatu.
Eh? Alimsaliti Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Yule askari
Iscariot.
Mara tatu.
Juda Iscariot.
Alimkana.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Waambie wajue tuko wapi.
Tuko Lodwar Town.
Wapi?
Lodwar Town CBD.
County gani?
Turkana County.
Okay, you are welcome.
Wewe kama kijana ambaye ungependa kupewa mikopo ili ujiendeleze, unashaurije hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa wananchi wakati wameenda kuomba mikopo?
By the way, kwanza kitu cha kwanza wanatafutanga trust.
Okay.
Honest na kuwa na clarity.
Yeah.
So mwenye anafaa kuchukua loan kwa bank ni yule mwenye ako na payslip or TSC number. Unajua huwezi pea mikopo kila mtu kwa nchi.
Ndio.
So kuna wale wenye ni civil servants.
Yes.
So hao tu wanachukua loan wakitaka.
Wakitaka.
Lakini sheria tu na ni ya bank ni usipolipa unanyang'anywa kila kitu ambaye ni chako. So hivyo tu ndio mimi naona ni kama lazima tu watu kila mtu apate nini? Apate wera kwa njia yake yenyewe utaaminiwa na bank.
Yes.
Uweze amka asubuhi na uende kwa bank uombane mikopo.
Mikopo tu hivi na upewe.
Lazima uko na kuna vitu ambavyo ni qualification.
Yes.
Put this man in the cell. I want him to remain there permanently.
Una ushauri gani kwa hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa vijana? Yaani umeenda unataka upewe mikopo lakini hawataki. Una ushauri gani kwao?
Mimi naweza shauri kwamba kwa hao watu wa mikopo kwamba waone kuna vijana labda hawajapata ile kitu kidogo ja wachukue hiyo mikopo.
ndio Ndio.
Wakuwe wanazingatia jinsi wanaweza saidia vijana bila kutoa hata hiyo kitu kidogo ja wachukue hiyo mkopo.
Wana tabia ya kuitisha kitu kidogo.
Lazima kwanza kuna kitu umeweka ndio uchukue hiyo mkopo. Tungeomba kabisa hao watu wa mkopo pia wazingatie hayo maneno. Wakuwe pia sio lazima tutoe kitu ja watupee hiyo mkopo. Kama ni kutusaidia watupee hiyo msaada once ndio tujue labda kuna biashara 1 2 3 itafanya hivi na itaeleweka.
Njoo ndugu yangu, huyu ako na hisia mseto, hisia ambazo zimekinzana kidogo na zake. Ndugu yangu, una ushauri gani hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa vijana ambao wameenda kuitisha mikopo?
Ningeomba kusema kwamba wangepeana mkopo juu yani ndio isaidie hata mtu maybe kama huna kitu ya kufanya unaenda unachukua mkopo inakusaidia. Mkopo si hadi Kenya pia inadaiwa. Si hata sisi watupie mkopo hata sisi tudaiwe kama vile Kenya inadaiwa.
Raha ya Mkenya ni kudaiwa.
Hata sisi tudaiwe kuliko kukufa maskini, watupie hiyo loan. Hata Kenya pia wanadaiwa. So hata sisi tunataka tudaiwe, watupie ma loan. Tuchukue mapikipiki na kila kitu.
Ndugu yangu njoo, njoo ndugu yangu, njoo wakusikie, njoo wakusikie. Wewe hisia zako ni gani? Hizi power bank zote ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa vijana, unawaambiaje?
Naweza waambia Wapatie vijana pesa ili wajiendeleze kibiashara.
Waambie baba. Ndio.
Kwa sababu hata hii country yetu hata Ruto mwenyewe anaenda kutafuta mkopo huko nje.
ndio,
Akitafuta hiyo mkopo, so sasa sisi ni akina nani tusidaiwe? Sisi wananchi lazima tudaiwe. Kama country inadaiwa, hata sisi tutadaiwa tu lazima. Na washauri watupe mikopo.
Watupe mikopo.
Na wasituitishe hiyo kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Juu hatuna hiyo kitu kidogo tunakuja kutafuta.
Man, no hear your voice for this matter again. Man, no hear.
Ndugu yangu, una ushauri gani kwa hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa vijana? Hebu tuambie ndugu yangu. Tushauri.
Ningewashauri wape vijana mkopo ili wajieleze kimaisha.
ndio,
Juu kila mtu ako na mkopo. Hata ule mwenye hajazaliwa mwenye ako kwa tumbo bado anadaiwa pia.
Yaani hajazaliwa lakini anadaiwa.
Hata anadaiwa pia.
Walai.
You can never make it.
Uko na maoni gani wa hizi power banks ambazo yaani vijana wanaenda kuomba mikopo lakini hawataki kuwapatia mikopo? Wewe una maoni gani?
Nimeelewa, unajua umesema
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo. Twende pole pole. Sawa sawa. Wewe ngoja kidogo, huyu una msiba huyu. Ngoja kidogo. Simama hapa. Simama hapa. Usiende, usiende. Ngoja kidogo. Ndugu yangu, wewe unakaa kwenye haya maisha, umesha experience haya mambo. Una ushauri gani hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa wewe kama kijana wakati umeenda kuomba mikopo? Una ushauri gani? Tulia.
Nilikuwa naomba hivi.
Omba ndugu yangu.
Nilikuwa nataka tu sisi tupewe mkopo juu. Tulikuwa nataka sisi tupewe mkopo juu.
Tupewe mkopo, si ndio?
Juu hata sisi tunadaiwa. Tunadaiwa. Sasa tulikuwa naomba tu hii mabanki tupewe sisi mkopo kama majenzi.
Aha.
Tupewe mkopo na tukope kabisa, tukope.
Yani tukope kabisa.
Tukope hiyo mkopo kabisa, ndio hata hiyo mkopo ndio tujue venye tunaweza piga sherehe yetu nini. Sasa watusaidie sana, watusaidie. Tulikuwa naomba tu watusaidie. Alafu sasa ndio hata maoni yao ni kwamba tupewe hiyo mkopo ndio tupige naye sherehe. Tujenge naye taifa.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
What do you call the brother to your sister in English?
My sister.
Kuna hizi power banks ambazo ziko na tabia za kukataza wananchi mikopo wakati wameenda kuomba mikopo. Wewe kama mwananchi wa Lodwar hapa Turkana County, uko na ushauri gani ndugu yangu kwa hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo wakati watu wameenda kuomba?
Unajua wewe unajaribu kuchallenge power bank kama banks. Usijaribu kuniingiza shortcuts. Unajua hizi ni mambo ya TikTok hii. Nataka tu ukweli, kama ni bank, niambie tu ni bank.
What do you call the mother to your daughter in English? Hiyo tu.
I call her huyo ni mama in law.
Hey! I slap the devil out of you.
Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, atuwe ngao na mlinzi, atukae na
Wimbo wa taifa wa Kenya.
E Mungu nguvu yetu, uilete baraka kwetu.
Ndio.
Akiwe ngao na ulinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, raha na tupate na ustawi.
Haya, wimbo wa taifa wa Kenya, twende.
Mungu, Mungu, Mungu wetu.
Ndio.
Nileta mara kwa kwetu, akimwangao na uliso, atukae na amani. Amen.
Kwenye mwili wako nigusie kiungo cha mwili kinaitwa kionja mchuzi. Gusa baba. Gusa kidevu. Njoo, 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 njoo. Hivi Kilifi County inapatikana kaunti gani Kenya?
Mombasa.
Kilifi inapatikana Mombasa.
Hey! Kilifi inapatikana kaunti gani ya Kenya?
Kilifi ni kaunti kivyake.
Oh, ni kaunti kivyake?
Ndio, inapatikana Coast Region.
Oh, gavana anaitwa nani wa Kilifi?
Napatikana.
Ah.
Eh?
Ah, simesahau.
Gavana wa Kilifi anaitwa nani?
Hassan Joho. Hassan Joho.
You say rubbish.
Gavana wa Kilifi anaitwa nani?
Anaitwa Hassan Omari.
Kilifi inapatikana kaunti gani ya Kenya?
Kilifi ni kaunti kivyake. Ni kaunti kivyake.
Oh, kaunti namba ngapi?
Ngoja, ngoja. Si ulikuwa unaniuliza nini gavana wa nini? Si ulikuwa unaniuliza? Elekeza hiyo swali kwingine. Elekeza hiyo swali kwingine.
Unataka gavana wa Kilifi?
Eh.
Mtaje ni nani?
Anderson Mungatana.
I go sit down. Let me today.
Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya, wewe ni mzalendo. Hivi Kilifi inapatikana kaunti gani Kenya?
Kunradhi, Kilifi yenyewe ni kaunti kivyake.
Eti umesemaje hapo nyuma?
Kunradhi.
Ku?
Kunradhi.
Ah, ehe.
Kilifi yenyewe ni kaunti kivyake.
Ah.
Na iko upande wa coast.
Kaunti namba ngapi Kenya?
Kaunti namba 24.
Ah, 24. Gavana wa Kilifi anaitwa nani sasa? Baba tuambie.
Gavana wa Kilifi.
Ndio.
Gavana wa Kilifi Kaimenyi.
Kilifi County ni kaunti namba ngapi Kenya?
Naomba mimi sijui bwana.
Gavana unamjua? Anaitwa nani?
Mwing'aro.
Eh?
Mwing'aro, Mwing'aro, Mwing'aro. Mwing'aro.
Gavana wa Kilifi anaitwa nani?
Mungaro.
Eh?
Bengaro or Mungaro.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Rudia nyuma yangu. Rudia chenye utasikia nyuma yangu. Yaani repeat after me. Ni kipi hiki kusikitishacho?
Ehe.
Rudia hivyo.
Kurudia ndio kusema.
Yaani unarudia chenye umesikia.
Mnarudia kenye ulikuwa umenisema tena.
Repeat.
Bungaro.
Rudia nyuma yangu. Rudia chenye utasikia nyuma yangu. Yaani repeat after me. Ni kipi hiki kusikitishacho?
Ehe.
Rudia hivyo.
It's about to go down.
Ukimwi kupitila shako.
Ya mwisho.
Ukimwi kupitila lako. Ama la shako.
Kupa mpe akupae, kumpa asokupa sekupa ni kutupa.
Kupa.
Uko sawa?
Kupa. Kupa mpe, akupe, akupae. Tupa asikupae.
Kupa mpa akupae. Kupa asiyekupa ni kutupa si kutupa.
Kupa umpae asikupe atupae.
Eti nini?
Kupa akupae asiyekupa umpae.
You lie, Mr. Albert.
Kupa kupa akupae. Kupa akupe asikupe.
Eti nini? Eti nini?
Asikupe.
Hebu anza.
Kupa na akupe na usikufe na ukupe na ukupa na ukupewe.
Kupa mpe akupae, asiyekupa mpe ni kutupa.
God will judge you.
Kumpa mpa akupae, kumpa asiyekupa ni kutupa.
Eti?
Kumpa mpa
Uko sawa? Jiamini baba.
Rudia, rudia, rudia.
Uko sawa, twende.
Rudia, rudia, rudia.
Kupa mpe akupae, kumpa asiyekupa asiyekupa ni kutupa.
Kumpa
Uko sawa? Jiamini baba.
Rudia. Mara ya mwisho.
Kupa mpe akupae, kumpa asiyekupae ni kutupa, ni si kumpa ni kutupa.
Eti?
Mpa mpe akupae, kumpa asiyokupa ni kutupa, si kumpa.
Uko sawa baba?
Kumpa akupae, asikupa umpe umtupe.
Kumpa ambaye kupa mpae ni kumpa.
Uko sawa baba, jiamini, uko sawa.
Rudia, rudia yako tena.
Kupa mpe akupae, kumpa asikupa sekupa ni kutupa.
Kumpa ambaye akupae, kumpa ambaye akupai ni kutupa, si kumpa.
Just slap this man.
Masaa 6:15 inamaanisha saa ngapi ndugu yangu?
Quarter past 6.
Kwa Kiswahili hiyo ni saa 6 dakika ngapi hapo?
Hapo ni quarter past 6 ni
Ngojeni. Wasikukoroge baba.
Quarter ni kwa Kiswahili ni saa 5.
Saa 5
na 45.
Eh?
Saa 5 na 45.
Now tell me why I shouldn't disown you.
Quarter past 6 kwa Kiswahili ni saa 6 dakika ngapi?
Saa 5.
Saa 5
na dakika 14.
Yesu! What did you say?
Saa 6.
Saa 6 dakika ngapi?
Saa 11.
Quarter past 6 huwa ni saa 6 dakika ngapi?
Saa 11 na 45.
Quarter past 6 kwa Kiswahili huwa ni saa ngapi?
Saa 12 na robo.
Saa?
Saa 12 na robo.
Hiyo ndio quarter past
Past 6.
Well done. Clap am for yourself.
Quarter past 6 kwa Kiswahili huwa ni saa ngapi?
Mi kwangu hiyo ni Saa 11 na 45.
Kwako wewe? Wewe kama kijana nataka utoe ushauri kwa hao wote ambao wanafanya human trafficking kwa barabara.
Waridhike na mshahara yao, waache kuchukua hongo, wafanye kazi yenye ni halali, waache kukamata kamata magari wakingoja holo nini hongo. Waongoje mshahara, waache kuchukua chukua marupurupu kidogo kidogo ya barabara yenye haiwezi wasaidia.
As we don't have the capacity.
Wewe unashaurije hawa wote ambao wanafanya human trafficking kwa barabara?
Ndakana maaskari yakaye afanye kazi yake kenye Kenya alipewa. Lakini asikuja kwa barabara akakatisha magari kumkumi yake Kenya akona. Mwenyewe ndiye anaendesha gari yake. Afanye kazi yake kule mshahara yake. Kama ameshindwa aende nyumbani.
Yesu! This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Unashaurije hawa ambao wanafanya human trafficking kwa mabarabara?
Mimi nawashauri kwamba waache kunyang'anya bodaboda pesa kidogo yenye wanabombanya juu sasa hiyo pesa yenye wanatafuta ndio wanaenda kulishia familia yao. But wakiwanyang'anya hiyo pesa waseme ati leta 20K ati ndio pikipiki yako itolewe kwa kunyang'anya kifungu kwa barabara. Hata wanakuanga hapa hii barabara hii. Hapo kwa hii barabara wanapita. Kuna jamaa ameandikwa hapa atuka Matenge, sijui ako wapi hapa, sijui yuko hapa. Ako hapa ameandikwa atuka Matenge. Na hafanyi kazi na police station. Hey! Ameandikwa hapa sijui ni bodaboda. Bodaboda tukiamua kuchapa huyo jamaa watatuonea aje sasa? Si watatuonea vibaya.
Wewe kama Mkenya mkazi wa LODWAR unashauri gani yani watu ambao wanapenda kufanya human trafficking sana kwa barabara, wewe unasemaje?
Nikiwa boda.
Ndio.
Mimi nilikamatwa. Yesu! Mimi nilitoa pesa mingi huko. Kutoa pikipiki yangu ambayo mimi nilinunua, sio polisi.
Kwa pesa yako.
Kwa pesa yangu. Nikatoa 3,000.
Tatu.
Naambia hiyo polisi hata saa hii natafutana na yeye.
Unadhani ni sawa waendelee kufanya human trafficking kwa barabara?
Hiyo sio sawa kabisa. Mbona hao wasifuatilie ukweli?
Aha.
Wangefuatilia ukweli, umekamatwa na nini? Hata mimi nilie upande yangu.
Lakini mama kupokonywa pesa ovyo ovyo.
Mara bado nafuatilia kesi, huyu ananiita, leta hii ndio nitoe pikipiki, leta hii nifanye hivi, na kumbe ni uongo tu.
How are you telling me this? Una ushauri gani ndugu yangu kwa hawa wanaofanya human trafficking kwa barabara?
Asante sana. La kwanza naitwa Ekiru.
Ndio Ekiru.
Na jambo muhimu ambalo tunafaa kutekelezwa na serikali yetu ya Kenya ambao ni viongozi wetu ni kuhakikisha kwamba askari wetu wa traffic wakae chonjo na kuangalia pia magari jinsi ambavyo yanaendeshwa na kuchunguza ndani kwamba haya magari yanaendeshwa vizuri kweli.
Mo gbé mo kú mo dáràn.
Ya pili pia kuhakikisha kwamba usalama upo.
Ya pili Usalama
upo.
Jesus Christ.
Waendeshaji wa magari pia, askari wa traffic wanafaa kuangalia kwamba watu wanafuata routes ambazo wanafaa kufuata vizuri. Na kama Mkenya wa kawaida kwamba uko na gari wala uko na pikipiki na uweki kwa ile njia inayofaa, ni hakikisho kwamba pia wao wanafaa kuchukua jukumu na kupeleka wewe mahakamani wala kule ambao sheria inafaa.
Hey.
Na kama watu wa traffic wanafaa kujua kwamba kile ambacho wanafaa kuweka kwenye mfuko wao serikali imewekea na inawatoshelesha. So sio kuchukua kwa lazima wala kuangalia makosa ndogo ndogo. Hiyo pia inatupeni sisi as Kenyans. Thank you.
Waache kufanya human trafficking kwa barabara.
Waache.
Mwache. Twende Kevo, toa maoni yako kuhusiana na hawa wanaofanya human trafficking kupele kwa barabara pale.
Hawa askari wa traffic kenye nitawaambia.
ndio Waambie baba.
Wakati umekuja amekusimamisha, akifanya mkono hivi kama ako na bunduki, nyang'anya hiyo bunduki kwanza.
ndio
Weka bare. Ukichapa kofi, ingisha ndani ya gari upeleke kwa station kwa mkubwa yake uambie huyu alikuwa anaitisha hongo.
Don't let me slap you, young man. Don't let me slap you.
1900 ukiongeza moja unapata ngapi?
2000.
What do you call the mother to your brother in English?
The mother to my brother.
In English.
The mother to my brother.
Yeah, in English.
Mother.
Eh?
It's my mother.
What do you call the brother to your daughter in English?
The brother to my daughter.
Yes.
It's my brother.
Eh?
It's my brother.
The brother to your daughter in English is?
My brother.
Eh?
It's my brother.
Spell handkerchief.
Skiza.
Hey, y'all, come look at this.
Handkerchief.
Spelling ya kwanza?
H.
Ya pili?
A. N. D.
Skalu.
C. I love chief.
Chemsha bongo. Chemsha bongo. Kuna mwizi alienda akaingia kwa duka. Akapata mwenye duka yuko, akaingia ndani akaiba shilingi 1000. Akatoka bila kuonekana akaenda zake.
Akazunguka, hiyo ilikuwa ni asubuhi. Jioni akarudi kwa lile lile duka akanunua vitu pale vya shilingi 650 akitumia ile ile 1000 ambayo ameiba pale pale asubuhi. Mwenye duka akamrudisha chenji ya shilingi 350. Akaenda zake. Hivi unadhani mwenye duka in total atakuwa ameibiwa pesa ngapi ukipiga masi haraka haraka?
Akili kichwani.
Alipoteza shilingi 1350 pamoja na vitu. Pamoja na vitu. Yote amepoteza vitu. 1000 ya asubuhi ilienda, amekuja mwizi ameongezewa vitu na akarudishiwa akaongezewa shilingi 350. Yeye jamaa alipoteza.
Nikipiga mahesabu ile 1000 hiyo ni hasara ya kwanza.
ndio Ndio.
Akarejea, akachukua vitu ya 650 na akarudishiwa 350. Yote inakuja total 2000.
Kwa hivyo ameibiwa ngapi?
2000.
Hey! Nkata atoye.
Mwenye duka ameibiwa shilingi 1000 kwa sababu akaiba 1000.
alikuja
Kwa hiyo 1000 akaamua kurudisha, ni kama anabadilisha na vitu. So akachukua vitu ya 650 plus na ile balance alirudishiwa 350.
Kwa hivyo ukiongeza yote
sasa atakuwa ameenda hasara 1000 peke yake. Hakuna ile pesa nyingine ameenda hasara. Juu alirudisha akachukua na vitu kama pesa amerudisha.
Presenter, mimi nikiona ameibiwa vitu ya 600 na bado pesa akaibiwa.
Tusikize sasa, tunaelezewa vizuri.
Aliibiwa vitu ya 650 na alikuwa ameibiwa tena 1000.
Ni kweli?
Sasa hiyo ni 1650 na bado akarudishia yule mtu 350.
Ndio.
Hiyo ni pesa ngapi?
Mbili.
2000.
Oh, 2000 zote.
2000.
One slap when I go slap you now, na so your head go dey.
Mwizi 1000.
aliiba Ukweli?
Akaenda.
Akaenda.
Akarudi jioni.
Jioni.
Akanunua vitu ya shilingi 600 na ile 1000.
Ndio baba.
Akarudishiwa ya shilingi 350.
change Uko sahihi?
Ameibiwa hata mjengo imeisha bana.
Sasa hapo
aliibiwa
mwizi mwenye duka.
Musikizeni anaeleza. Tu musikizeni vizuri ehe.
Mwenye duka atakuwa aliibiwa shilingi 1000
na mia ngapi?
650.
1650.
Mimi naona huyo mtu tu ni 1000 hiyo ndiyo ameibiwa.
Atakuwa ameibiwa 2K. That's a double strategy. Amelose ya kwanza 1K. Jamaa akaenda akakuja na a new alternative. Akanunua na hiyo the same 1K. Akatumia ndio akapewa 350. Sasa hiyo 350 ame plus 650 hiyo ni 2K yote. So presenter mwenyewe unaongea na presenter Darius, this is the only presenter in Turkana County.
Presenter nani?
Kangole Junior.
TikTok wanakuitaje?
Presenter Darius Abuni.
Facebook wanakuitaje?
Darius, presenter Darius Abuni.
You. Oh yeah, get out from my face.